Wanawake wanakabiliana na changamoto za kihistoria ikiwa ni pamoja na kuto kupata rasilimali, kutengwa, lakini kuto kupata haki zao, lakini wakati mwingine wanakuwa hawana mzunguko katika sekta mbalimbali na pia hawana nafasi katika maamuzi, na ndio maana inawafanya wawe wahanga na kuwekwa pembezoni. Hadi leo shughuli za kutunza nyumbani imekuwa ni jukumu la mwanamke. Tatizo hili imekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mwanamke, hasa sasa ambapo kumekuwa na tatizo migogoro mikubwa hasa ya mabadiliko ya tabia nchi, uviko 19, lakini pia kuna migogoro ya nishati na chakula ambayo yote yanaleta nyuma maendeleo ya Afrika na maendeleo ya mwanamke kwa ujumla. Tumeona takwimu za kutisha na ninaomba nitoe taarifa ya 2021 ambayo imeonyesha kwamba idadi ya wanawake walioajiriwa ilishuka hadi wanawake milioni 44 wameondoka kwenye ajira. Kwa hiyo imeonyesha kwamba maskini wanakuwa maskini zaidi na hawana hifadhi ya jamii. Wanawake wanaendelea kunyanyasika na imeonyesha kwamba kumekosekana usalama wa chakula, lakini pia kumekuwa wanawake hawashiriki katika masuala ya kiubunifu na wanawake wamepoteza fursa zote ambazo zilipatikana katika miaka kadhaa iliyopita. Kipindi hiki wamekumbana na ugumu, lakini bado wanajitahidi. Na hivi leo tupo hapa kutekeleza ahadi zetu kwa wanawake vijana, kwa sababu mkutano huu ulikuwa ni jukwaa ambapo wanawake viongozi wakubwa wanaweza kuwasaidia viongozi vijana kwa ajili ya mustakabali mwema. Lakini pia mtandao huu unataka kutekeleza malengo ambayo yapo kwenye malengo endelevu ya Umoja Mataifa, lakini pia na ajenda 2060 ili kujenga Afrika tunayoitaka. Na ni kutokana na kusanyiko hili ni kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba kuyafikia malengo 17, malengo endelevu ya Umoja Mataifa yanategemea sana wanawake kwa viwango mbalimbali, ujumuishwaji wa wanawake katika nyanja zote za maisha, na hiyo ni haki ya msingi, lakini ni msingi muhimu kwa ajili ya kujenga dunia ambayo ina amani na yenye mafanikio.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.